Mara ya kwanza amemchoma hapa, ikatokea upande wa pili. Alafu akamchoma tena hapa kwa juu. Akamchoma ya tatu hapa. Alafu ingine iko hapo ameshonwa, amechoma ya nne.
Umbali wa kutoka katika mji wa Arusha mjini mpaka kufika hapa wilayani Longido ni kilomita zaidi ya 60. Tumekuja hapa kuripoti moja ya tukio la mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Moses Kiria, ana umri wa miaka 42. Mwanaume huyu usiku wa kuamkia tarehe 17 akiwa ametoka kijiweni kunywa pombe, amekuwa na kawaida anaporudi nyumbani huwa akilewa, amekuwa akishambulia familia yake akiwemo mke wake. Na mke wake anaeleza kwamba yeye kupigwa imekuwa ni jambo la kawaida, lakini juzi usiku wa kuamkia tarehe 17 imekuwa ni tofauti kidogo. Baada ya mwanaume huyo kurudi majira ya saa 4 usiku akiwa na pikipiki, alianza kupiga honi na mwanamke huyo akatoka ili kumfungulia mume wake. Alivyotoka, kitu cha kwanza mwanaume huyo alichokifanya, alianza kumrushia helmet na kumpiga nalo, baadaye akamrushia sime, lakini akamrushia pia na simu aliyokuwa anatumia. Baada ya kuona hivyo, mwanamke huyo akakimbia kwa ajili ya kujinusuru maisha yake, lakini kwa sababu muda huo tayari watoto walikuwa wamelala, wana mtoto wao mmoja anayefahamika kwa jina la Esther Kiria. Ni mtoto ambaye amemaliza darasa la 7, maana yake mwaka huu anasubiria matokeo ya kwenda kidato cha kwanza. Alivyoingia ndani akamkuta mwanae huyo yuko macho. Akamuuliza mama yake yuko wapi, akamwambia kwamba yuko nje na alitoka kwa ajili ya kukufungulia. Alichokifanya akasema, kama mama yako ameondoka, wewe nitakushambulia, ikiwezekana nikuue kabisa. Alichokifanya mwanaume huyo akaanza kumpiga mwanae huyo, lakini akaona haitoshi, akachukua mkuki ambao ulikuwepo ndani na akamchoma mtoto huyo eneo la mguu na kutokea upande mwingine. Amemchoma mara 4 upande wa paja na upande wa mguu. Lakini baada ya hapo mtoto huyo akakimbizwa hospitalini na baadaye mwanaume huyo akakamatwa na jeshi la polisi na mpaka sasa ameshikiliwa katika kituo cha polisi cha wilaya ya Longido. Lakini tumefika hospitali ya wilaya ya Longido kwa ajili ya kumtembelea mtoto Esther ambaye kwa sasa anauguza maumivu ambayo ni ya kuchomwa mkuki mara 4 na baba yake mzazi. Hata hivyo, tumezungumza na Namnyak ambaye yeye ni mke wa Moses akieleza namna tukio lilivyo. Lakini yeye amesema kwamba mashaka yake ni makubwa, hivi sasa hawajui pa kwenda kwa sababu wanaporudi nyumbani usalama wao ni mdogo, na wameiomba serikali sasa kuangalia namna ambavyo wanaweza wakapelekwa sehemu ambayo ni salama ili kuweza kuokoa maisha ya watoto wake, kwa sababu mwanamume huyo amekuwa ni hatari na amekuwa akimpiga mara kwa mara. Mpaka sasa jeshi la polisi hawajatoa taarifa yoyote juu ya tukio hilo, lakini tumezungumza na katibu wa SUMA UJATA katika mkoa wa Arusha akitueleza na akiomba serikali na akiomba jeshi la polisi kuweza kutoa taarifa juu ya matukio haya ambayo mara nyingi ni ya ukatili yanaripotiwa hasa katika ukanda huu wa kifugaji, yamekuwa ni mengi zaidi, ili jamii iweze kujua, kwa sababu kutolewa taarifa imekuwa ikitoa mwanya zaidi kwa wahusika ambao wanafanya vitendo hivyo kumaliza mambo hayo kimila na kuendelea kuyafanya matukio haya kuendelea kuwepo. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi, na hapa ni Longido mkoani Arusha. Tukio hili limejitokeza katika kijiji cha Orbomba, kata Orbomba, hapa wilayani Longido mkoani Arusha.
Majina naitwa Esther Moses. Baba alikuja usiku wa saa 4 akapiga honi, mama akaenda kumfungulia. Ili ametoka tu akaanza kumtukana. Alipofika pale getini amfungulia, akarusha helmet ya pikipiki, akarusha na sime. Mama alivyoiona akainama, akarusha na simu na ile nguo yake ya kujirushia shuka ya Kimasai. Akaja mama akachukua hiyo simu akakimbia nayo. Akaja ndani akaniuliza mama yuko wapi? Nikamwambia sijui, alikuja kufungulia. Akaniambia sasa unajidai unanipenda kumbe unipendi. Sasa wewe ndio nakupiga mpaka mama yako aje. Huo mguu ambao nakuumaga na kuvunja na nakuua kama mama yako atakuja nipige na kumuua. Akachukua tochi akarusha kitandani, ndio akaichukua akaniinua, akaanza kunipiga naye kichwani, mikononi, kila mahali.
Akachukua mwavuli akaanza kunipiga nayo. Akaona haijatosha, akaenda kuchukua fimbo. Akaanza kunipiga nayo kichwani, mikononi. Akaenda akachukua mkuki akaanza kunitoboa. Ilivyozama akachukua fimbo akaegemezea akachomoa. Akanichoma tena sehemu nyingine, nikabidi nichukue blanketi. Nikaweka hapo ili asiniumize sana. Nikaanza kushika na mikono ili asiniumize. Akaanza kunitoboa, akanitoboa. Aliponitoboa, mdogo wangu akaanza kugonga dirisha, anataka kumlenga, namwambia usimuue Esther, mama yuko hapa nje. Sasa alivyoona mdogo wangu anamwambia mama yuko nje, akaona tochi watu wamesimama hapo nje. Akatoka nje akizani ni mama ndio yupo. Akaanza kwenda kuwakimbiza. Alivyoenda kuwakimbiza ndio nikapata chance ya kujivuta na kuingia uvunguni. Watu wengine walivyoona baba ameondoka, wakaja kuwaokoa wadogo zangu ambao walikuwa wamelala. Nikamwambia na mimi msiniache, niko uvunguni. Ndio wakatuchukua wakatupeleka kanisani kwa Ngoe. Ndio na mimi nikaletwa hospitalini.
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 14.
14. Unasoma darasa ngapi?
Nimemaliza darasa la 7 mwaka huu. Alikuwa ameshaniambia tu najidaiki nampenda, kumbe simpendi. Akaniambia nitakuvunja huu mguu ambao unakuumaga na nitakuua kama mama yako atakuja nimpige na kumuua na yeye.
Ame
Alichukua mkuki akachoma, ikatokea upande wa pili kwenye mguu huku chini.
kwenye nini?
Akaona hawezi kuichomoa, akachukua fimbo akaegemezea akauchomoa. Alivyouchomoa akaanza kunichoma sehemu zingine, nikachukua blanketi nikaanza kumzuia. Ndio akanikata mikononi. Nikaendelea kuzuia. Mdogo wangu akawa analenga dirisha, anamwambia mama yuko nje, toka, usimuue Esther. Ndio akaona watu wako nje na tochi, akazani ni mama ndio yuko nje, akaenda kuwakimbiza, ndio nikapata chance ya kwenda uvunguni. Baba amenichoma mkuki mara 4. Amenichoma chini ya mguu mbili ambayo imetokezea na ambayo iko hapo chini. Akanichoma kwenye paja huku chini na huku juu karibu na kiunoni. Naomba serikali ichukulie hatua, kwa sababu akiacha anaweza kuja kutuua mara nyingine. Ndio mimi sitaki kurudi nyumbani kabisa. Nataka nikakae kwa bibi yangu. Mama atakuja, lakini mimi sitaki kurudi kabisa pale, hata sitaki kumuona baba. Maana naogopa ataniua.
Kwa majina anaitwa Namnyaki Mereso, na miaka 36, ni mama na watoto watano, wa kike wawili na wa kiume watatu. Tukio hili limenitokea, mwanaume alienda mtaani na akaenda kulewa, akarudi muda wa saa 3. Alivyorudi akapiga honi kali ya pikipiki, nikatoka nikaenda kumfungulia, ila nilivyotoka tu nilijua kwamba yuko kawaida. Nilivyofika hapo karibu na mlangoni, mlango wa boma, akaanza kunitusi, kunitukana. Anadai kwamba ananiambia eti kuna mwanaume wa halmashauri hapo nampenda anaitwa Mara. Sasa ni kabla ya siku hiyo, sasa jana yake tulikuwa tunatembea wote tunaelekea kazini, mimi maana nafanya kazi learning center, na yeye akawa anaenda msibani, akaniambia ngoja niombe, kuna cruiser lilikuwa linatokea hapo, mimi sikujua hata ni nani anaendesha. Akaniambia ngoja niombe lift alafu tuingie. Nikamwambia kwani nani? Akaniambia Mara. Tukapanda. Tulivyopanda yeye akashuka katikati ya njia, akaniambia mimi nashuka hapa. Nikataka kushuka na mimi maana namjua. Akaniambia wewe kaa ukashushwe hapo mtaani. Nikafika, nilipofika nikamwambia naomba unishushe hapo kwenye baa CCM nipande. Akaniambia ngoja kwa sababu naenda sekondari, ngoja nikupitishe hapo nikushushe. Alivyonishusha akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko kazini, nimeshafika. Saa ngapi umeshafika? Nikamwambia nimeshushwa hapo, wamenishusha maana alikuwa anaenda sekondari. Akaniambia akupeleke wewe umekuwa malikia. Nikamwambia hapana, ameniambia naenda sekondari, akanishusha. Kwa hiyo sasa gia aliyekuja naye siku hiyo akaniambia kumbe ulikuwa unampenda Mara, ndio maana amekufikisha hapo getini. Nikamwambia naomba unisamee, unanipigia bure, sina mahusiano yoyote na mtu. Ndio akaniambia sasa leo nakukatakata vipande, alafu nikimaliza namfuata Mara. Akanirushia helmet. Ile nataka kukwepa helmet, nikaona simu juu ya nani inanijia. Amerusha tena. Ndio nikainama, simu ikanipita, ikatua nyuma. Akarusha simu yake ndogo ambayo ninayo, akarusha na nguo yake ya nje hii ya kujifunikia shuka, Masai shuka. Nikachukua yote, nikaona amelaza pikipiki anataka kukimbia kuja mahali nilipo, nikachukua simu na nguo nikakimbia nayo.
Sasa nilivyoondoka naona mimi nikajua ananifuata mimi. Ndio akaingia ndani, akawakuta watoto, ndio akaanza kumjeruhi huyu mtoto ambaye sasa hivi niko naye hospitalini. Kwa ni kawaida, yani sio mara ya kwanza. Imekuwa ni kawaida akilewa na ameshindwa kuacha pombe, na kila akinywa pombe anakuja ananipiga mpaka ananijeruhi. Mpaka mwaka 2021 ilinifikia nikampeleka polisi, mpaka nikampeleka hapo ustawi wa jamii akasemeshwa, akasema itakuwa sawa. Lakini kila akinywa pombe anapotezea tu, baada ya mwaka au muda mfupi anarudia kunywa pombe alafu anakuja kunipiga. Kwa hiyo ni kawaida yake akinywa pombe.
Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Moses Kiria. Tunakaa Orobomba.
Ndoa yenu ina muda gani?
Ina muda wa miaka 14. Nimeolewa 2010. Yupo tu Longida, hajaenda mahali.
Hajakamatwa?
Sasa hivi amekamatwa, yuko lock up. Nasikia yuko polisi, maana nasikia tu.
Kukamatwa kwake kulikuwa
Ulikuwa yani nafikiri alivyomjeruhi mtoto alivyoletwa hospitalini akarudi ndani kulala, maana kawaida huwa akinipiga ananipiga alafu akimaliza saa hiyo hiyo analala, haendi mahali, yani kama anakuwa na ile hali ya kuchoka analala. Kwa hiyo alivyokuja watu wakasema huyu leo hatutamkuta, aliyekuwa anamuua mtoto atakuwa ametoroka. Nikamwambia huyo mtamkuta ndani, hawezi enda mahali. Na alikuja kweli akaenda kulala, lakini watu wakawa wanahofia kuingia ndani wakijua kwamba ana mkuki anaweza kumjeruhi mtu. Kwa hiyo akamsubiria mpaka asubuhi, ndio akaenda akamgongea mlango, wakamwambia sasa utoke, maana kuna ajali jana ulitoa. Akasema najua nilimpiga Esther. Akaambia umempiga na nini? Akawa anajidai kama hajui, akasema eti nilimpiga na fimbo. Kwa hiyo nasikia watu ndio wakamkamata hapo, wakamweka kwenye gari wakampeleka polisi.
mtoto alikuwa amejeruhiwa sehemu gani?
Mtoto alikuwa kwa sababu nilikuja kupata taarifa wakati mtoto ameshafikishwa hospitalini, tulikimbia na watoto wengine walikimbizwa, tukaja tukakusanywa mahali moja kwenye boma fulani. Kwa hiyo nilivyokuja kumkuta mtoto, mimi waliniambia tu mtoto kuna sehemu kidogo tu amejeruhiwa kwenye mguu. Lakini nilivyokuja hapa nimemkuta mtoto, maana ndiye alikuwa amevimba kichwa, amevimba mikono, yani huwezi kumjua vizuri kama ni yeye. Baada ya hapo ndio madaktari wakanionyesha amechomwa sehemu nne kwenye mguu. Kuna sehemu ya chini hapo kwenye karibu na mguu hapo, ukanyagia chini amempiga ikatokea upande mwingine, na hapo juu tena kwenye yani sehemu mguu kwa chini sehemu mbili amemchoma, na kwenye paja akamchoma mara mbili karibu na goti na hapo juu kabisa.
Ni wewe uliyekubali kuolewa naye au ulilazimishwa mwanamume?
Tulipendana wote wawili, lakini pia kwa ridhaa ya babangu alikuja kama wale nani kuleta nani ya mila kama Kimasai, ndio nikaolewa.
Kwa hiyo alibadilika kwenye ndoa au ni nini?
Kwenye ndoa, yani alikuja tu kubadilika. Kwanza sikuwa najua kwamba ni mlevi. Baada ya sasa kunioa ndio akakaa kama miaka miwili akaanza kuwa analewa, anakuja tu ananipiga. Nilikuwa na mtoto mmoja, ndio sasa ikawa hivyo. Yani kawaida sijawahi tulia maisha yote, kila mwaka, hamna mwaka unapita ikitokea labda nimekaa mwaka mmoja kama hajalewa, anarudia tena. Yani sijawahi tulia toka muda ule wote.
Maneno gani ambayo ya hatari yanayokutisha alikuwa akiongea wakati anakupiga?
Ananipiga, ananiambia hata ukienda popote. Mara ya mwisho hata juzi akaniambia kwamba umeenda huko polisi na umeona nimetoka. Yaani ukienda popote naweza nikakukuta hata hapo huko mahakamani nikakujeruhi na hao mapolisi wakiwepo, hata nikiuawa lakini nimekujeruhi na wewe. Kwa hiyo alikuwa ananitishia hata nyumbani nilijaribu kwenda kutaka kukataa kuja huko kwake, akawa ananitishia, ananipigia simu ananiambia nikija wewe amua moja hilo, nikija namuua mamako au nawaua ndugu zako unakufa nao na wewe. Whatever waniue, lakini na mimi nimefanya kitu, nimewaua wote ambao wanakutetea. Kwa hiyo akawa ananitia hofu kwamba naweza nikakaa mpaka nikaja kuwa nani ndugu zangu na wao wauawe kwa ajili yangu. Kwa hiyo nilivyoona hivyo ikabidi tu nirudi tena na watoto wangu. Ndio sasa mwaka wa pili huu nimerudi kuja nyumbani, anaanza tena hivi.
Ambiwa kwamba taratibu za kimila za kuyamaliza haya mambo kinyumbani zimeanza. Umeshirikishwa hiyo?
Hapana, yani kwa sasa hivi sijashirikishwa chochote.
Ila umesikia.
Sijasikia bado, maana yani wao labda kama walio nje ambao mimi si niko hospitali, labda kama wamesikia tetesi hizo, lakini mimi sasa hivi bado sijapata, labda ndio maana bado yuko lock up.
Leo ni siku ngapi?
Ni siku ya tatu. Maana juzi asubuhi ndio alikamatwa, alipelekwa. Kwa hiyo alishinda hiyo mchana jana na leo sasa.
Na polisi wanasemaje kuhusu kumpeleka mahakamani?
Sijasikia chochote. Sijashirikishwa chochote, maana hata hapa ndugu zake wakija hawawezi kuniambia hivyo, ni kwamba wanakuja tu kumuona mtoto wanarudi. Kwa hiyo hawajanishirikisha chochote. Maana wanajua tu kwamba ungekuta mimi naulizwa ningesema tu asingebakizwa hata siku hiyo hapo. Kwa hiyo hawajataka kunishirikisha chochote. Ndio.
Kwa hiyo uko tayari kwenda kutoa ushahidi mahakamani pamoja na mtoto ili sasa wanaopeleka shauri hili mahakamani waharakishe hilo kwa sababu ushahidi nyinyi mnao.
Niko tayari kwenda kutoa ushahidi mbele ya mahakama au polisi.
Mume wangu alivyoanza kuja, alivyopiga honi nikataa kwenda kumfungulia, ndio akaanza kunirushia sime. Nilivyoona amerusha sime, maana alishaniambia kwamba nikikufikia nitakukatakata vipande. Alivyorusha sime nikachukua. Kwa hiyo mimi nikawa nakimbia nikijua yuko nyuma yangu ananikimbiza. Kwa hiyo nilivyokimbia hata mpaka mtoto kujeruhiwa, ina maana ningejua kama mtoto anamjeruhi ningerudi tu angekuja kutujeruhi wote, maana mimi nilikimbia. Alivyokuja ndio akaingia ndani akaenda kumjeruhi mtoto. Nikijua kwamba mimi nimekimbia nikijua ananifuatilia. Angeniua ndio. Na alafu hofu yangu hata kwamba asingeniua mwenyewe. Kama tu amejaribu kwenda kumfanyia hivi huyu mmoja aliyemkuta, angetua basi wote tukutwe kwamba tumekufa. Ndio. Nilivyokimbia sasa mimi na sime, maana nafikiri angemuua na sime, akaingia ndani, kuna mkuki huko ndani na fimbo. Akatumia hiyo fimbo kumpiga nayo, alafu pia akachukua huo mkuki ambao ndio umemjeruhi mguu ambao ameshonwa. Kwa hiyo amemtumia mkuki kumchoma mtoto. Amemchoma mara 4, mguu kwa chini mara 2 na kwenye paja mara 2. Esther nafikiri alimkuta akiwa yuko macho, maana unajua watoto wameshazoea hiyo system kwamba baba akija akiwa amelewa hatuna, yani wote hamna mtu mwenye raha, au agombe arushe vitu watoto waamke, la arushe chupa ipasuke wapasukie watoto. Kwa hiyo kila wakijua tu kwamba mzee akiingia tu hivi hamna ambaye analala, hata kama yuko kitandani utamuona anatetemeka. Kwa hiyo nafikiri Esther nilivyotoka tu na yeye akaamka, ndio maana amemkuta kwamba yuko macho yeye, ndio maana yeye ndiye ameanza na sijajua kama angeendelea na wengine. Wasiwasi wangu ndio hapo kwamba mi nyumbani kurudi sitaki kurudi hapo, watoto wapo nyumbani ndio, na ni kwa sababu bado niko hapa hospitalini na mgonjwa. Lakini nahofia mahali pa kukaa, maana hata nikisema nyumbani usalama haupo. Maana mara ya kwanza nilikuwa nyumbani lakini matishio alikuwa ananitishia mpaka sina amani. Kwa hiyo sijui ulinzi tu ningeomba kwamba iwafikie wote ambao wanahusika na haki ya watu au haki ya wanadamu kwamba watutetee kwa namna yote tupate ulinzi wa kutulinda, maana sijui yani hata nyumbani ndio nikimokoa kwa wazazi wangu, lakini nina hofu hata nitaendaje. Maana muda wote anaweza akaachiwa au akaenda huko sijajua akatoka, lakini usalama bado haupo. Ndio.
Kwa wito wako kwa polisi wasimwachie.
Ndio mimi ningesema asiachiwe, maana najua tu hata akiachiwa anaweza akawaponyoka watu ambao wako nao wakatuzuru. Wito wangu kwa polisi ni kwamba nasema naomba asiachiwe, maana akiachiwa atatuzuru na hawezi kunizuru mimi mwenyewe, atawazuru hata na watoto. Usalama ni mdogo sana, yani sioni usalama, yani kama tu hawajampeleka popote usalama haupo.
Sehemu gani wakipelekwa wanahisi nyinyi mtakuwa salama?
Sijajua sasa serikali labda kama kuna sehemu, kama kuna nyumba salama au mahali pa kuwahifadhi watu, labda ndio ningeona labda kama kuna ulinzi
Kwenu nyinyi.
kwetu sisi ndio na watoto.
Kwake yeye akienda wapi utasema sasa tuna amani huko alipo sisi tuna.
Apelekwe jela. Mi ningeomba kwamba apelekwe jela ndio tupate hata niwakuze hata watoto kidogo wakue, yani niangalie kama watafikia umri wa kujiweza sasa hata kidogo. Mwanaume anaitwa Moses Kiria na miaka 45.
Majina naitwa Tunu Lemanga, ni katibu wa SMAUJATA mkoa wa Arusha na pia ni mwenyeji wa wilaya Longido ambayo imetokea hii kesi ya binti Esther. Siku ya leo alinipigia mama yake Esther kwa sababu ninafahamiana naye kuanzia muda mrefu. Akawa amenieleza kwamba ana mgonjwa, lakini sikuwa nimejua ni tatizo gani, lakini baadaye alinielekeza kwamba yupo hospitali ya wilaya. Nilivyofika muda huo hospitali ya wilaya nikakutana naye, nikakuta mgonjwa ni mtoto wake. Lakini kabla ya kufanya mahojiano nilijaribu kwanza kupata taarifa kwa dokta aliyeko zamu, aniambie kwanza hali ya mgonjwa ilikuwaje. Dokta alinielezea kwa kifupi, na kabla sijaendelea kuongea na mama yake na Esther, niliwasiliana na afisa ustawi wa jamii ili anielezee kama ana taarifa ya hichi kitu. Alinieleza kweli anacho na kipo kwenye kimesharipotiwa hata kituo cha polisi na uchunguzi unaendelea kufanyika. Na ndo mimi kama katibu nikaamua kufika hapa kuona hali halisi iliyotokea. Kwa kifupi, hali halisi iliyotokea ni ya mtoto kujeruhiwa kwa sababu ya wivu wa mapenzi kati ya mama na baba, ambao ule wivu wa mapenzi umepelekea mgogoro baada ya baba kurudi nyumbani, ambao mwathirika wa pili alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa amebaki nyumbani kwa sababu mwathirika wa kwanza alikuwa ni mama. Baada ya kupigwa aliweza kukimbia akawaacha watoto. Kwa yule aliyebaki alibaki pale, ndo baba akamfuata akaanza kumpiga na marungu kichwani, akachukua sime akamchoma mapajani mara mbili na mguuni mara mbili akachomoa. Na Na akamchoma na mkuki. Akachukua mkuki akamchoma mguuni mara mbili na sehemu ya paja kwa juu mara moja na katikati ya paja tena mara ya pili. Kwa hiyo mtoto yuko hospitali, leo ni siku ya tatu, anaendelea vizuri, anaendelea kupewa huduma vizuri hapa kituoni. Lakini pia nilishauriana na afisa wa ustawi kuhusu usalama wa watu, kwa sababu hapa Longido tuna safe house, nyumba salama kwa ajili ya waathirika kama hawa, ili familia iweze kupelekwa ikakaa pale kwa muda mpaka hali ya itakapokaa vizuri katika boma lao. Kwa sababu hata mtoto mwenyewe anakiri kwamba anaogopa kurudi nyumbani, mama mwenyewe anakiri anaogopa kurudi nyumbani, na watoto waliobaki pia wanaogopa kurudi nyumbani.
Longido inaonekana ni wilaya ambayo inaongoza kwa kufanya vitendo vya ukatili katika mkoa huu wa Arusha. Hatua zinazochukuliwa dhidi ya wale wanaofanya ukatili huu hasa kina baba wenye asili ya kabila la Kimasai, unahisi zinatosha ama kuna upuuziaji na uzembe fulani kwa wahusika ambao wanastahili kutekeleza sheria ikiwemo askari na maafisa ustawi wa jamii pamoja na wote ambao wanahusika ikiwemo wanaharakati?
Ni kweli matukio ya ukatili yanakuwa mengi sana katika wilaya yetu, na mengi yanakuwa reported na mengi yanachukuliwa hatua za kisheria. Tumeshaona watu wengi wakiwa wamefikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini kwa jamii yetu mara nyingi unakuta matukio kama haya yakitokea yanapewa kipaumbele kwa kumalizwa kwa njia ya kimila. Kwa hiyo sisi kama wadau na wanaharakati tunaomba jamii iendelee kupewa elimu, especially jamii ya Longido, kuhusu mambo yanayohusu maisha ya watu, ikiwemo ukatili ambao unatokea. Isiwe inakuwa rahisi sana haya mambo kumalizwa kimila. Sheria zichukuliwe, taratibu zote zifuatwe, polisi wafanye kazi zao, maana tunaamini kabisa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi kabisa, lakini wanakosa nguvu pale familia zinapoamua kupatana na kumaliza hii kesi kesi kama hizi nyumbani. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati popote tutakaposimama, especially kwenye jamii ya Longido, tunatakiwa tuwafundishe na tuwape elimu kwamba vitu kama hivi vinavyohusu maisha ya watu ambao vimeathiri kwa asilimia kubwa visiwe vinachukuliwa kirahisi kwa kumalizwa kimila. Utaratibu wa kisheria ufuatwe, mtu kama anatakiwa kupelekwa magereza apelekwe ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizi.
Hauoni kwamba vitendo kama hivi vinavyotokea, kwa mfano tukio ni kubwa, jeshi la polisi wamemkamata mtu siku ya pili, lakini hawajatoa taarifa yoyote, tafsiri yake si inaweza ikawafanya watu waamini kwamba unaweza ukatenda kosa na usikamatwe, na kesho akionekana yuko mtaani polisi wataonekana labda hawakumkamata. Kuna haja ya jeshi la polisi wanaposhughulikia matukio kama haya kuwa wanatoa taarifa ili watu waone kwamba kuna hatua zinachukuliwa.
Kiukweli kabisa mimi niliulizia utaratibu wa hii kesi na nilipewa kwamba taarifa imefika na mtuhumiwa yuko kituoni. Na tunaamini kabisa jeshi la polisi linafanya kazi zake katika utaratibu ambao wanaufahamu wao wa kisheria. Kwa hiyo nilichosikia niliambiwa kwamba upelelezi, jalada la upelelezi linakamilishwa ili mtuhumiwa apelekwe mahakamani.
Wanapelekaje mahakamani huku jamii haijui kama mtuhumiwa amekamatwa? Huoni hapo kuna ile ambayo inaelezwa kwamba familia zikiungana huenda na jeshi la polisi kwa sababu halijatangaza inakuwa rahisi kuzima kesi za namna hii?
Nafikiri kuna haja ya kutoka wao kama jeshi la polisi na kueleza hali halisi ya vitu vinavyoendelea kwenye jamii, kwa sababu haya ndo maisha halisi ambayo tunaishi mule ndani siku zote. Masuala ya ukatili yamekuwa ni masuala ambayo kwenye jamii ni activity, yani tunaweza tukasema ni kazi ambazo ni endelevu, yani vitu ambavyo vinatokea, hakuna siku ambapo ukatili hautokei. Kwa hiyo ni sisi kama wadau na sisi kama SMAUJATA ambao pia tunafanya kazi na polisi, tunapenda kuwashauri kwamba yanapotokea matukio kama haya, wawe wa kwanza kuwapa taarifa jamii kwamba kuna hali kama hii inatokea, kwa sababu ninaamini kabisa kama lingekuwa kuna kitendo cha mtu kufa hapa amechomwa mkuki akafa, lazima tungepata ripoti. Lakini wasingoje paka mtu kufa. Hata matukio kama haya wasimame wao kama wao, watoe onyo kali kwa watu wanaofanya vitu kama hivi. Jamii fahamu kwamba haya mambo yanafahamika hata huko katika ngazi za serikali na katika vyombo vya usalama pia wanafahamu vitu kama hivi.